Hivi labda Mkenya atakuwa akijiuliza maybe Spika Mheshimiwa Justin Muturi hajakuwa katika mazungumzo maybe na hii miungano ambayo kwa hivi sasa tunaona hapa nchini Kenya, hamtaki ama nini kinaendelea? Mbona mko katika muungano yote?
Hatuko katika muungano wote kwa sababu tunataka tumsikize mwananchi. Matakwa yake ni yapi? Kama sisi chama cha Democratic Party tunasema ni umoja na haki, au mnaowaita farasi, hakuna mtu ashaikuwa rais. Tunajiekea tu mbwembwe tukiwasema ni farasi. Siasa bado. Siku moja kwa siasa ni muda mrefu, na ninasema siasa bado, miungano itakuja.
Maybe utuambie kwa hivi sasa, maybe Saddam Gachie, maybe kila mtu mwanasiasa utamsikia, maybe we are talking with like-minded people na kadhalika na kadhalika. Are you also pia talking with like-minded people maybe as far as politics is concerned? Je, kama DP?
Chama cha DP tunafanya mazungumzo na mtu yoyote, lakini hatutakubali kushikwa kuwekwa katika miungano yoyote bila kukuwa na mikakati rasmi na mwananchi.
Okay.
Ndio tunasema sisi kama chama cha Democratic Party tuko na wawaniaji wa viti vya ugavana, tuko na wawaniaji wa viti vya ubunge, useneta, MCAs, na ndio tunasema tusiseme kuna farasi wala kuna punda. Siasa bado.
Okay. Kwa hivyo mko na mikakati, tutakuja katika mikakati, utuambieje mikakati ni gani katika DP.
Asante, asante.
Ulikuwa na yapi ya kusema Magufuli?
Ndugu yangu Saddam, mimi nataka kuwaomba waingie Azimio, wasichelewe. Maanake Azimio ni chama, Azimio sisi tunakaribisha kila chama. Najua Speaker Muturi ni rafiki ya His Excellency Uhuru kabisa, na mimi najua hawezi muacha wakati huu kabisa. Na hii yenye Saddam kutuambia ati wao wanaenda ballot, hiyo ni Saddam, ni kama haujaona, ni kama unatudanganya. Kwa sababu ingekuwa Justin Muturi anaenda ballot, ingekuwa hata amekutana na vyama zingine. Wewe ukiangalia, umesikia amekutana akiongelesha vyama vingine vimuunge? Hapana.
No, Saddam amesema kwamba they are talking, they have talks. Maybe ni vile hatujui.
Asante.
Tumeona wapi?
No, maybe sio lazima tuone, maybe wako katika boardrooms.
Tumeona saizi ni mwezi, saizi tuko March. Saizi mkiongea lazima tuone wameongea. Umeona wapi? Hakuna. So mimi najua ya kwamba lazima Spika Muturi ataenda Kenya Kwanza ama ataenda Azimio.
Okay.
Lakini sisi tunamkaribisha Azimio. Manake sisi tunajua ako na nguvu pia, anaweza saidia sisi Azimio, na sisi tukue vyama mingi na sisi tuunde serikali. Si hii serikali tunagawana tu, wenye wanaenda hii ni kama ng'ombe, mtu akienda na mguu, mwingine anaenda na masikio, mwingine anaenda na nyama, mwingine anaenda na kila kitu. Hii ni serikali ambayo tunataka kugawana, serikali ambayo inataka kuleta umoja. Raila ni mtu ambaye amepigania nchi hii. Raila ni mtu wa Kenya, wanajua ni mtu aina gani. So sisi tunaomba Muturi kuja penye huko, sisi tuingie Azimio, tupige kazi.
Okay. Ni sawa.
Hey.
Kile kitu nataka tuzungumze kwa hivi sasa ni ambao ndio the elephant in the room, ni about the deals. Maanake kwa hivi sasa tumepata kwamba kuna vyama mbalimbali vimeingia katika muungano wa Azimio. Vilevile pia kuna vyama mbalimbali ambapo maybe viko katika muungano wa Kenya Kwanza. So nyinyi kama chama chenu muko katika Azimio. Wewe kama Secretary General ni kumaanisha kwamba umehusishwa pakubwa sana katika haya mazungumzo ya kuhakikisha kwamba chama cha NRA kimejiunga na Azimio na mkasaini mkataba. Hizi deals mpaka uingie katika coalition kama chama cha NRA huwa zinafanywa namna gani? Zinaongelewa kivipi? Wapi? Mnaongelea kitu gani? How are the deals done? Hii yenu mlifanya namna gani kama Secretary General?
Mwakideu, kuna kitu tunaita technical team. Mkitaka kujiunga katika muungano, kila chama inaleta, mnachagua representative, na alafu hiyo technical team inakaa. Technical team ikisaa inasema sisi vile tumekaa kuingia Azimio, na alafu hiyo team mnaunda legal team inaunda coalition agreement. Na sasa hiyo coalition agreement inafaa hiyo team ambayo mmeunda ikubaliane nayo. Na hiyo team ikishakubaliana nayo, hiyo team ndio itatoka iende iupdate party, iende iseme sisi vile tumeitwa katika hiyo team iko hivi na hivi na hivi, na alafu kama chama mtakuja mupeleke katika wafuasi wenyu. Na umeona vyama mingi ambayo viko Azimio, Vyama mingi zimeita NDC.
So twende, nataka specific katika chama chenu.
Zilikuwa zinaita
Specific katika chama chenu. Deal ilikuwa ni gani?
Mwakideu, kuna timu ambayo inashughulikia Mwashumbe, Mwashumbe, kuna timu ambayo inashughulikia, na hiyo timu ikishashughulikia, tumeshaunda timu yetu iko na timu katika upande wa Azimio iko katika maongeleo.
Ndio.
Hiyo maongeleo ikitoka, tutaambia Wakenya wote, tutawaambia sasa sisi chama yetu tuko hapa na vile tuko hapa, vile tuliingia iko hivi na hivi. So Wakenya wavumilie, hatuwezi ongelea sana hiyo ni mapema sana, kwa sababu hata utakubaliana na mimi, hata sisi kama Azimio bado hatujasema deputy president ni nani, hatujagawana nini.
Okay, ni chini ya maji.
So hiyo
So kile kitu nataka uniambie ni kwamba sisi ndo tuli approach Azimio ama approach nani ali approach mwenzake katika hii situation?
Azimio, timu ya Azimio ilikuja ikasema wanataka wajiunge na tujiunge na wao, na sisi tukaangalia manifesto yetu na tukaangalia manifesto ya Azimio na tukaona ni kama manifesto yetu ambayo tunataka na manifesto ya Azimio ambayo tunataka ni kama zinaendeana pamoja. Na tukasema kama tunataka hii na hii, na Azimio inataka hii na hii, ODM inataka hii na hii, Jubilee inataka hii na hii, na chama cha NRA pia inataka na hii na hii, mbona tusiungane? Na kwa hivyo tukamaliza tukasema sawa, acha tuingie box.
Okay.
Sema manifesto inakaa ni same.
Oh, Saddam.
Ningetaka kwanza kuleta mwangaza, niseme kwamba siasa za vyama vingi ni siasa za ubinafsi. Vyama vingi hapa nchini ni mali ya mtu binafsi. Ndio tunasema wanapoenda kufanya hayo mazungumzo, mtu anabeba rafiki yake kidogo, anabeba secretary general wake, anabeba mtu fulani, wanaenda wanafanya mazungumzo kwa manufaa yao ya kibinafsi. Ndio sisi kama chama cha Democratic Party, usisahau Mwashumbe, hichi ni chama kilichotawala chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Hichi ni chama kimekuwa toka 1987 kikasajiliwa 1991. Ndio tunaposema juzi tulikuwa na NDC Bomas, tukamwidhinisha party leader, akakuwa party leader Justin Bidan Muturi is my party leader in the Democratic Party umbrella. Ndio tunasema Mwashumbe, hizi deal vyama vingi vinaingia katika deal, katika miswada, lakini hawafanyi consultative meeting na membership wote through the rank and file, wasikize maoni anayemwandisi secretary katika hii accountant katika chama chetu anajisikia vipi tukienda katika muungano fulani, ama anajisikia vipi, maoni yake ni yapi.
Okay.
Ndio unapata kuna wanachama party leaders wanaenda katika miungano, lakini unapata ameenda peke yake. Sitamtaja jina, lakini tunajua kama hii moja hii muungano ameingia ndugu yangu chama fulani, ako peke yake.
Nataka
So Mwashumbe, lazima tuambie mwananchi wa kawaida, hawa wote wanajiingiza katika agreements ya miungano, wanaangalia ubinafsi wao
Okay.
ndugu
na tumbo zao.
Magufuli, nataka nikuulize kitu.
yangu Saddam.
Nataka nikuulize tu kitu Magufuli.
Yeah.
Tumeona hizi deals zimekuwepo, lakini kwa hivi sasa kila mtu anasema kwamba ulituruka. Kila mtu anasema kwamba ulitulaghai. Tulikuwa na mkataba ulikuwa ni kuunge mkono miaka 5, na kwa hivi sasa umenilaghai. Tumeona juzi Wiper leader Kalonzo Musyoka akitoa mkataba kabisa hadharani kusema kwamba huu ulikuwa ni mkataba ambapo ndugu yangu Raila Amolo Odinga alifaa kuniunga mkono. Tumeona akijaribu kuwa na mikutano kadhalika. Hata hivi juzi juzi tu jana tu tumemsikia pia Mheshimiwa William Ruto pia na complain, sisi ndio tulikuunga mkono, sisi ndio tulikusaidia raundi hii. Why?
Ni ukweli walimsaidia, lakini hakukuwa rais. Ilikuwa hiyo mkataba ilikuwa akikuwa rais sasa tunaachilia, lakini Raila bado hajakuwa rais. Sasa kwa hiyo mkataba ambayo tumeunda juzi hii, Raila anaenda kukuwa rais, na mtu yoyote asikudanganya ati Raila atakuwa rais. Sisi tuko tayari sana, Raila atakuwa rais. Na sasa sisi mkataba ambayo Raila chama cha ODM tumesaini na vyama zingine, wamesaini na vyama zingine katika Azimio, sisi tuko loyal na tutakuwa rais na tutathibitisha kila kitu.
So ni mkataba wa kimaisha ama tu ni mkataba tu maybe wa wakati tu fulani tu kwa hivi sasa? Mkataba wenu na Azimio.
Huyu ni mkataba wa kimaisha aje? Hapana, huyu ni mkataba wa kisiasa.
Kusiasa tu peke yake.
Hii ni mkataba wa kisiasa, ni mkataba wa coalition, kila kitu.
For 5 years. Okay, after 5 years imeisha. That is the deal.
Deal ilikuwa ni after 5 years, tena tunaweza kuja Tukuwe na mkataba mwingine, tunaweza kaa tuone vile kunaenda, kwa sababu hii ni kama ndoa.
Okay.
Unaona, hii ni ndoa tumeingia sasa, tutaona vile mambo inaenda. Ikienda vibaya unaweza file divorce.
Okay. Tuende katika nominations jamani. Maanake nominations kwa hivi sasa pia ni swala ambalo linazungumziwa hususan katika vile vyama ambavyo vimeingia katika miungano mbalimbali.
Yes.
Je, hili swala la nominations mnatarajia mtakuwa mnalifanya namna gani? Maanake vyama ni vingi ambavyo viko pia katika Azimio. Nominations zitakwenda namna gani?
Kila chama itakaa na ikuwe na nomination yake, na alafu hawa candidates wataenda katika uchaguzi. Ni candidate wakishaenda kwa uchaguzi, lakini tutakuwa tunaunga Raila Amolo Odinga kama president, lakini tutakuwa tunatembeza injili ya Azimio kama chama changu cha NRA. NRA tutakuwa na MCA wetu, tutakuwa na MP wetu, tutakuwa na senator, governor hivyo, lakini hatutakuwa na rais. Rais hatutakuwa na yeye. Chama ingine ODM pia itakuwa hivyo hivyo. Sasa ni wananchi kuchagua. Wananchi watakaa waone, hawa ndugu wangu watatu wako katika Azimio, hawa ndugu yetu, watoto wetu watatu wako katika Azimio. Sasa ni myupi ako na maono mzuri? Na tutakuwa tunaambia wananchi, hawa watatu watakuwa naambia wananchi, kura kubwa pigieni Raila Amolo Odinga.
Okay, so mnaungana tu kwa minajili tu hiki kitu kimoja ambacho ni cha urais tu peke yake pale juu. Huko juu fanya vile unavyotaka.
Kiti cha urais huku, lakini tuko Azimio, tuko wote.
Okay, ndio.
Mimi nikishinda bado Raila ameshinda, bado timu ya ODM imeshinda, na ODM ikishinda bado chama cha NRA kimeshinda.
Okay, Saddam, ni swala ambalo linazungumziwa kwamba huenda likakuwa tatizo gumu sana katika hii miungano, hususan katika maeneo kadha kadha hapa nchini Kenya, swala la nomination. Wewe unalizungumzia namna gani?
Swala la nomination litaleta tumbo joto katika miungano yote hii tunayosema ya kama ni ya Azimio ama Kenya ingine, lazima litaleta tumbo joto. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano nichukue kiti cha Lang'ata. Kuna mbunge amesimama wa kama 2017 kulikuwa na mbunge wa Wiper, kulikuwa kuna mbunge wa ODM, alafu Korir mbunge wa sasa akapita katikati yao.
ODM.
Kwa nini? Waligawa kura zao za NASA.
Ndio.
Wasipoweza kutatua swala hilo, wajitie wafumbie macho swala la nomination, litakuja kuwagharimu.
Okay.
Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, mimi sitaki kuhusika na mambo ya vyama vingine. Mimi niko katika chama cha Democratic Party. Na tunasema sisi kama chama cha Democratic Party, wale walio wanyonge, sababu hivi vyama wameshikana kabila zile kubwa kubwa. Tukimwangalia kule upande tunaona Kenya, tunaangalia Kenya Kwanza, tunaangalia upande huu mwingine Azimio, ni kabila kubwa ambazo zimeshikana. Sisi chama cha Democratic Party tunatoa mwelekeo, tunawaambia pia kabila ndogo mko na nafasi kukaa katika mezo ya mazungumzo. Tusikue hizi Kenya yetu tuna kila siku tuna debate na tuna bank on the tyranny of numbers. Kama mimi leo hii Saddam Gachie, mimi ni Msomali, siku gani nitapata nafasi ya kukaa katika hiyo meza kama hivi vyama vitakuwa regional based blocks parties? Ndio sisi kama Democratic Party tunasema kama hapa Nairobi tutamweka gavana. Hapa kila mahali ya pembe ya nchi tutakuwa na aspirants. Na sisi we are, kitu ile ambao tunalilia, tunataka kukuwe na umoja, kukuwe na haki. Tunataka kiongozi yoyote anaweza kuongoza. Nitakupatia nchi mfano na nchi ya Tanzania. Aliyekuwa Rais Kikwete hajatoka kabila iliyo na watu wengi. Okay? Ni tutaenda kama Marekani, tulikuwa na Barack Obama. Huko yeye hajatoka huko kama walio wengi, lakini alipata fursa ya uongozi. Kenya yetu lazima tujikomboe kutoka kwa minyororo ya kabila kubwa. Tuseme ati presidential candidates lazima kuwa ametoka kabila kubwa. The tyranny of numbers inatuletea hujuma. Utaangalia kama hapa Nairobi watakaopatiwa vyeti na vyama hivyo unasema vya farasi watakuwa ni watu wa kutoka kabila kubwa. Tuseme kama position ya governor. Utaangalia tu, nitakukumbusha Emmanuel, tutarudi hapa na nitakukumbusha. So sisi kama Democratic Party tunasema we want to change and tilt the political landscape. Mtu yoyote ako na fursa ya kusimama, na sisi kama Democratic Party ndio maana tunasimamia umoja na haki.
Do you think it's a big issue hii ambayo Saddam ameeleza kwamba kusimamisha watu wengi katika eneo moja maybe huenda ikacost Azimio?
Maybe vyama ni maybe chama chako kisimamishe mtu. Kwa mfano tuchukue eneo bunge la tuchukue eneo bunge kama gani? Eneo bunge Lang'ata kwa mfano.
Lang'ata.
Kwa mfano NRA msimamishe mtu, ODM wasimamishe mtu, na vyama vinginevyo pia, Wiper wasimame mshu na kadhalika.
Hii
Do you think to be a big issue ama kuna vile mko na mikakati ya kuhakikisha kwamba mnaweza kudili na issue kama vile Saddam ameraise?
Mwashumbe, hii shida haitakuwa Azimio peke yake. Hii shida iko kila mahali, iko Kenya, itakuwa Kenya Kwanza kwa sababu kule Kenya Kwanza kuna ANC, kuna Ford Kenya, kuna UDA. Sasa hizi vyama kutakuwa na njia kama chama yetu ya Azimio. Sisi tumeweka mikakati.
Gani?
Mikakati ni tume select team ya kuhakikisha ya kwamba tutaenda, hatutakuwa na hizo shida katika za nomination. Shida za nomination zinakuwa katika kila chama. Usiwahi danganywa,
Na ngoja kusikia mikakati. Na ngoja kusikia mikakati ni gani?
usiwahi danganywa ya kwamba shida ya nomination haiko katika chama hii na hii.
Okay, mikakati ni gani kuavoid hiyo?
Mikakati iko, tuko na National Election Board.
Gani?
Hiyo National Election Board itatoa mikakati hivi karibuni na mtaona katika kila mahali, tutaita runinga, mtaona katika kila mahali.
So mtakuwa mnasimamisha candidate kama Azimio peke yake ama every party ambayo iko katika Azimio wako na uhuru wa kusimamisha candidate wao maybe katika area fulani?
Every party ambayo iko katika Azimio iko na uhuru ya kusimamisha candidate wao. Lakini hao candidates watakuwa wanapigia debe Raila Amolo Odinga. Sisi tunataka Raila Amolo Odinga ashinde kura.
So ni kile kitu chenu ambacho mnajali, ngoja kidogo kile.
Na hii yenye hapana, pia tunajali hapa chini. Wananchi si wajinga, wananchi ni werevu sana. Hao wananchi si wajinga.
So Magufuli, unajua tuambie mikakati ni gani kuhakikisha kwamba mnazuia ile tatizo la kuwa na candidates wengi na kugawanya zile kura. How will you make sure kwamba kura katika eneo fulani ziko?
Kuna technical team katika Azimio ambayo inashughulikia hiyo maneno. Na ikishamalizana na hiyo utafuti yao italeta maoni, na ikishaleta maoni tutakaa na tutakubaliana ni njia gani mzuri ambayo tutatumia katika kusuluhisha tatizo hilo.
Okay.
Lakini hilo tatizo sio ili za Azimio peke yake. Hata huko ndugu yangu Saddam wako na shida. Watapata shida. Sio lazima shida ikuwe kwa nomination. Hata umeona kwa chama ikikuwa na unaweza pata chama imeenda kura hiyo nomination, wengine wakipoteza wanaamua anaenda kuwa wagombeaji huru.
Kwa hivyo
So sio msiseme ya kwamba hiyo shida iko kwa coalition ka peke yake, hata kwa vyama.
okay.
Hata utapata wengine huko UDA ama huko DP, utapata huko watu wengine wanaenda kuwa wagombeaji huru. Hauwezi zuia mtu kugombea, hiyo ni demokrasia yake.
Kwa hivyo Magufuli, tungojee mpaka hiyo timu imetuambia kwamba ije na mikakati, alafu tutuambie mikakati ni gani.
Hiyo timu itakuja na mikakati, na hata nitakuwa hapa nikikwambia sasa mikakati yetu tumeamua ni hivi na hivi kama Azimio, na shida za nomination hazitatokea.
Tuende katika swala la DP, pia linaleta kizungumkuti, swala la running mate, swala la deputy president na kadhalika. Ni hivi majuzi tumeona kwa mfano katika muungano wa Kenya Kwanza kuna hiyo vuta nikuvuta. Je, ni nani ambaye atachukua wadhifa wa DP? Rigathi akasema jamani, ANC wakija, hii story tulikuwa tushamaliza tayari ya kwamba DP itaenda upande wa Central. Kina Malala wanasema haiwezekani, there's no way mtachukua kiti cha uraisi na bado tuachie kiti cha deputy president. Definitely hiki kiti lazima kiendee ANC. Tatizo ambalo pia naliona pia upande wa Azimio, labda katika DP upande wenu mnaiona itakuwa namna gani?
Hiyo tatizo pia iko kila mahali, iko ile upande ingine na ile upande hii, lakini naona ile upande ya Kenya Kwanza huko, hiyo upande ya Kenya Kwanza wakina Rigathi wakichagua leo naibu wa rais akisema ati amechagua Mudavadi kama running mate, kura zote za mkoa wa Kati hatapata, itakuwa zimeenda katika Azimio. Sasa ni kama pia wanatafuta njia vile wanaweza kukua na hizo kura na kuwaambia sisi tumewapea DP. Na huku upande wetu pia shida ni ile ile. Tukisema ya kwamba DP isitoke upande wa mkoa wa Kati, ni shida, tatizo ni lile lile. Ukiangalia watasema ya kwamba sisi watu wa Central tumepewa nini?
Okay.
Na nafikiria hata ndio maana ndugu yangu hapa ako anasema ati ako independent. Nafikiria ni kama anaangalia aseme hapa ni kama tunaweza pewa naibu wa rais
Hatuko independent, tuko kwa Democratic Party.
So ni kumaanisha kwamba Saddam, this seat ya running mate deputy president, it is tailor made.
ama wapi?
designed for Central ama ni vipi?
We can't say it is designed. Hatuta kusema ati ni ya Central. Mtu yoyote, naibu wa rais anaweza kutoka pembe yoyote ya nchi hii. Ndio tunasema lazima tubadilishe muundo na mienendo ya siasa katika nchi yetu. Haiwezi ikakuwa tayari watu washasema ati mkoa huu ndio utatoa deputy president, mkoa ule hauwezi kutoa. Sisi tunasema katika chama cha Democratic Party, tupatieni Wakenya wote fursa, tusifanye siasa za ukabila. Toka 1963 mpaka leo tumefanya siasa za ukabila miaka nenda miaka rudi. Vijana wetu kina mimi na vijana wenzangu hatujui ukabila. Tumpatie mtu kulingana na merit. Inaweza kuwa ni Mturkana, ako na maono, ako na uwezo, ako na mafikra ya kukuwa naibu wa rais. He beats them all. Mpatieni nafasi. Ndio sisi kama chama cha Democratic Party hatukimbilii kuingia kwa muungano huu ama ule ama wengine wowote.
Hivi
Tunataka siasa ya nchi hii tuongelelee mwananchi. Kila siku ndugu zetu wanatuambia wanaangalia sijui bottom up, mwingine ati wataleta 6,000, wengine tunasema sisi tunataka mwananchi wa chini. Leo hii tajiri akikupiga kofi Mwashumbe, hakuna mahali utampeleka. Utakimbilia police station kidogo ujitetee ujitetee nini, atakuja atatoa 5,000 10,000, wewe utabaki ukilia peke yako. Ndio tunasema lazima to change na to reboot the country's system. The support system of this country needs to be rebooted. Tumalize vitu kama ufisadi. Tuongelelea mambo makubwa lakini mambo madogo hatuna. Wananchi asilimia 58, 58% of Kenyans wanaishi na umaskini below the poverty line. Hiyo ni kumaanisha Wakenya zaidi ya nusu wanatumia shilingi 100 kurudi chini. Haezi kukula chakula mara tatu. Akikula breakfast, hatakula lunch, hatakula dinner. Ndio mimi nasema tusiongelelee mambo makubwa haya. Mwingine bottom up, nitakupa sijui 6,000. Tuambieni zimu la ufisadi. Rais wetu tunampenda Uhuru Muigai Kenyatta ametuambia tunapoteza bilioni 2 kila siku. Mbona hamuyaongelelei mambo haya? Mbona mwananchi wa kawaida analalamika? Jamani, mimi naambia Wakenya wasituchezee. Tusifanye siasa za mbwembe, pomp and color.
Hiyo
Siasa tunakuja hatutaki.
Okay.
Yes.
Mwashumbe, hiyo maneno ambayo ndugu yangu Sadamu anaongelea
Ndio maana kidogo kidogo, ndio maana
Ni mazuri.
ndio maneno, ndio mambo ambayo Raila anasema atatufanyia, ndio manifesto ya sisi kama Azimio tutafanya. Unajua ndugu yangu Saddam, Raila hajawahi pata nafasi ya kukuwa rais. Sasa hawezi sema tunafaa tumpe nafasi, manake amekuwa akiimba kuanzia 2007 Raila akisimama rais mara ya kwanza akasema manifesto tutasaidia hivi na hivi.
Saddam, unachokisema ni hali halisi.
Na sasa
Kila mwananchi hivyo anavyotaka nchi ibadilike, uchumi ibadilike na kadhalika, mimi na wewe. Lakini kwa hivi sasa nataka tuangalie kwamba hali halisi katika hizi siasa za hapa nchini Kenya. It's about playing with numbers, unajua, kupata kujua kwamba je, tukishinda tumejipanga kivipi katika masuala mbalimbali. Ndio narejea tena pale pale. Does it mean kila muungano kwa hivi sasa vile ambavyo umejiplace wakitaka kushinda uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya, does it mean lazima deputy president atoke upande wa central part of this country ama Magufuli? Kuna vile maybe tukiangalia karata za siasa vile ziko, ama kuna vile tunaweza kulenga kutochukua maybe deputy president kutoka central na tumchukue pahali fulani na bado kukue sawasawa katika uchaguzi.
Hiyo deputy president hata NRA party tunataka. Hata sisi tunataka.
Wacha nijibu Mwashumbe.
Ndio.
Mimi nasema hivi, hii siasa, none of this hawa tunasema ni wagombea wako mbele, hakuna mtu ako na asilimia 50 plus 1. Hakuna mtu amefikisha ile threshold. Ndio tunasema wananchi wa Kenya ambao ndio wengi, hatutaki hizi pomp and colors. Mimi nitakupatia mfano Mwashumbe. Kuna gavana mmoja na simpigii debe ama nini, Wakenya wote wanajua, Kivutha Kibwana. Kazi ile amefanya pale Makueni hakuna mtu haoni, asiye na macho haambiwi tazama, amefanya tunajua. Kwa hivyo mimi naambia wananchi wa Kenya, mtu kama anataka kiti cha mbunge, gavana, seneta, urais, atupatie track record yake. Haiwezi ikakuwa wewe mtu ni mgombea urais lakini jina lake na ufisadi ni kama jina lake la pili. Hatuambie mwingine, atuambie miaka yote hii amekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 30, maendeleo gani? Ni nini tutamkumbuka nacho? Ndio mimi nalilia mwananchi, namwambia wasituzengue na marangi na magari makubwa makubwa.
Sisi kama Democratic Party tutampatia nafasi mpaka ule mtu ambaye yuko chini kabisa.
Labda kwa sekunde 5 ni kumaanisha kwamba kufikia hivi sasa, maybe tukija tukiongea hapo awali, mtakuwa mshaamua mko katika muungano ama mko katika muungano wote Democratic Party?
Hatuko katika muungano wote, tunangojea clear direction kutoka kwa kiongozi. My party leader Justin Bedan Muturi ametuambia yeye ataenda kwa debe.
Okay.
Kama kuna mtu mwingine analeta anataka mazungumzo ama anataka uungwaji mkono na Justin Bedan Muturi, atuambie kwanza atafanyia nini huyu mwananchi. Haiwezi kakua nchi hii asilimia 58% ni maskini. Watoto wetu wakienda shuleni wanafukuzwa, hospitalini tunaambiwa kuna NHIF, lakini leo waitishwa pesa.
Thank you very much. Upande wako Magufuli, tutarajie nini kutoka katika NRA?
Mwashumbe, NRA ni chama ambayo ukiangalia hata vile inaitwa Reconstruction. Hiyo inamaanisha kujenga. NRA tunataka kujenga Kenya upya. Tumeona kuna ufisadi, tumeona shida mingi Wakenya wanapitia. Na sasa Kenya ilijengwa lakini ikakuja ikabomoka hapo katikati kwa sababu ya shida mingi, ufisadi, nini. So hizo shida zote tunataka tena kujenga Kenya upya. Na ndio maana tunasema National Reconstruction Alliance.
Okay. Ndio mmeingia kwa hivi sasa.
Ndio tumeingia, chama kimesajiliwa hivi majuzi. Okiya Omtatah, Wakenya wanajua anafanyanga kazi gani, na atakuja hata kusimama Senator Busia, na watu wa Busia ambayo wananisikiza, naomba mkumbuke yeye vizuri sana. Tumeingia hapo, hatubanduki. Tuko ndani kabisa.
Asanteni sana jamani. Asante Saddam na vile vile pia asante Magufuli. All the best katika shughuli zenu hizi za 2022.